Valentine today, leo ni siku special kwa Nandy na of course pia tuna surprise nyingi sana. By the way, mimi nimekutana na surprise ambayo pia pengine itakuwa mara ya kwanza. Hongera, huu ubunifu wa hali ya juu sana ujue.
Asante.
You good?
I'm good. How are you?
Ulipoingia hapo watu hawajaogopa?
Wameogopa, wengine wamekimbia.
Wacha.
Yeah.
Unahisi kwa nini?
Kwa sababu ni kitu labda hawajawahi kukiona in real life, labda wameona kwenye TV, kwa hiyo mtu anakuwa labda anashtuka kidogo.
Okay, labda pengine mbele na kuwatizama sasa hivi anaweza kujiuliza hii ni ubunifu wa namna gani?
Oh, nimeamua kufanya ubunifu wa Avatar. Kwa hiyo nimeamua kuchora mwili wangu kuwa blue, kitu ni ambacho hakuna mtu amefanya hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Watu walitegemea labda pengine warembo wengi ambao wanakuja leo kwenye issue ya Nandy wangekuja labda na dress kubwa wamependeza, lakini pia leo wewe umekuja na staili yake, unajua umewa surprise kidogo. Ukuona kama watakufunika na hii staili yako?
Hapana, I'm very confident and I dare to look different. So hilo lilikuwa kitu ambacho hakinisumbui hata kidogo, kwa sababu Valentine is always there. But this is something that hamna mtu anayefanya, kwa sababu I think watu wengi wa Tanzania tuna ule uoga, hatujaribu kufanya vitu differently. So yeah.
Umejiandalia mwenyewe au kuna mtu amekuandaa?
So mi ilikuwa ni project yangu, nina makeup artist ambaye amenifanyia hiyo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ndio kile ambacho ulikuwa unakitaka, umekuridhika kwa makeup artist wako?
Yeah, nimeridhika na nimefurahi sana. Big shout out to her. Yeah.
What's the plan kuhusiana na muonekano wako? Najua kitu fulani hivi cha Kiafrika na labda pengine watu watakuwa interested wa kuinvite pia kwenye events tofauti tofauti.
Okay, muonekano wangu tu umekosti 400,000.
Acha utani.
Kweli?
What the special ambacho pia kimekosti hiyo hela hii?
Kwa sababu kuchora mwili mzima ni rangi na lazima achore unavyoendana na mwili wangu. Kwa hiyo it take a lot of time, kwa sababu kuchora tumetumia lisali 1.5, unaacha inakauka afu unarudia tena. Kwa hiyo inatakiwa mtu anayefanya hii kazi awe makini. Kwa hiyo lazima itatumia gharama kubwa kidogo.
Umejiandaa muda gani?
Lisali 1.5.
Saa 1.5.
Yeah.
Okay. Wewe unataka ufanye nini leo hapa? Unataka kuwaonyesha ubunifu wako ama ulisema kwa sababu ni event ya Nandy inabidi niende na ubunifu huu, ama ulitaka watu wakuone then baadaye mfanye kazi?
I cannot say much, but nimekuja kwa sababu ni Valentine. I want to enjoy na niko hapa kumsupport rafiki yangu pia. Kwa hiyo it's about the vibe. Ni mwanamitindo pia, kwa hiyo kama kuna kazi of course nitafanya.
Umeshafanya kazi na Nandy?
No, ila nimefanya kazi na Yami.
Fanya kazi na Nandy.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Umenifurahisha sana kwa sababu muonekano wako like mmekuwa kama vile muonekano wa Yami wa kimwili fulani kidogo na nini. Ni kwa sababu na Yami yuko hivi hivi ndio maana amekuwa close kiasi hicho.
No, I think so kwa sababu alinitafuta kwa kazi na tukafanya kazi na tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ni watu ambao wanatufananisha kidogo, sijui kwa sababu ya miili yetu, lakini yeah, sometimes tunapata comments, yeah, you look like Yami and all that kind of stuff.
Okay.
Yeah.
Valentine wako yuko wapi?
I and myself.
Usinitanie bwana.
Kweli tena. No, I mean like kama una mpenzi wako anakupenda, every day is Valentine. Yaani kila siku ni Valentine kama mnapendana. I don't think like leo ndo itakuwa special sana, no. Kama mnapendana, every day is Valentine.
People like you, muonekano wako, style fulani za kina Yami, nasikia mnapenda sana rangi nyeupe. Na nasikia una date mzungu.
Ah, nani amekwambia?
Nazo mimi.
Hapana. Hapana. Maisha yangu ya mahusiano siwezi kuyaweka public
Kwa nini?
kwa sababu internet inaua romance and I don't want that. I'm very careful, I'm very picky because I know what internet can do. Internet is good place, but it can be dangerous as well.
Kuna mtu anaweza kukutizama sasa hivi mara kwanza, kuonekana tu muonekano huu labda pengine kamvutia akakupenda. Uone kwamba ukiweka wazi mahusiano yako labda pengine hautapata usumbufu.
Aendelee kunipenda kama ananipenda, lakini mahusiano yangu siwezi kuyaweka public. Yeah.
Okay.
Yeah.
Nimependa muonekano by the way. Kuna muonekano mwingine zaidi ya huu?
Asante sana. Ipo mingi tu. Yeah. Utaiona.
Leo unaenda kama nani leo?
Avatar.
Kama?
Avatar. My name is Pretty Barbara, by the way.
No, I know. Muonekano, yani leo muonekano huu tunaenda kama nani?
Avatar.
Avatar.
Yeah.
Bwana bwana. Hatari. Okay, poa, I can enjoy.
Thank you so much.
Okay, poa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.